Nakwambia ukweli, shauri yako. Hatua ya tatu ndio ile ambayo wengi wameifanya kuwa ya kwanza, kuvunja maagano na mikataba. Sawa eh? Kuna siku tutakuwa na maombi ya kujitenga na maagano ya miungu ya ukoo. Sawa eh?
Amen.
Jamani, mimi nimetokewa na mizimu ya ukoo wetu kama rais. Kuna siku nimetokewa na mizimu imenitokea mahali pana, wametokea mahali kuna masanamu, yaani mlango ni sanamu tupu, alafu wanatokea chini hivi, wanakuja wananiambia. Nilikuwa na maombi ya kufunga siku 30, nashughulika na nini? Na ile mikataba ya kifamilia ukoo, kwa sababu hauwezi ukawa mtumishi wa Mungu kama haujashinda miungu ya ukoo wenu. Hauwezi. Unaelewa vizuri? Hauwezi. Ndio utajikuta wewe ni mtumishi wa Mungu unaanza kung'ang'aniana vyeo. Miungu inakusumbua. Shangaa wewe ni mtumishi mnaanza kuwekeana sumu kwenye vyakula. Je, kusikia hadi wachungaji kabisa wamewekeana sumu? Au mko mahakamani mnashtakiana, mna kesi mahakamani, wachungaji kwa wachungaji mko mahakamani, mnapandana kwenye vizimba. Alafu hakimu ni jamaa mmoja mlevi we na ni mtaalamu wa kuwapa mimba binti za watu na ndo ameenda, ndo hakimu anayeenda kuwapatanisha, anaenda kutoa haki kwa wapakwa mafuta wa Bwana. Mchungaji umeshikwa na kitambi kabisa huko huko. Haleluya.
Amen.
Mimi nakwambia ukweli. Kama nataka kumtumikia Mungu, haujashinda maagano ya ukoo, haujaishinda ile miungu, utakuwa kituko. Ni jambo la muda tu. Utakuwa nini? Utakuwa kituko. Utajikuta wewe ni mhubiri mzuri, sijui nini na nini, lakini kuna baadhi ya mambo yatakupata, utaaibika. Mpaka watu wanasema hivi ameokoka. Haleluya.
Amen.
Maombolezo 5:7 anasema baba zetu wametenda dhambi, hawa walimkosea ni Mungu. Anasema hata wako. Na sisi tumeyachukua nini? Maovu yetu. Nitakuonyesha tena. Soma kitabu cha Kumbukumbu 5:9. Kumbukumbu 5:9, alafu nitakuonyesha kwa nini nimesoma hayo maandiko. Nitakusomea tena vitabu viwili. Tusome haraka haraka alafu niambie jambo la pili.
Kumbukumbu la Torati 5:9.
Ehe.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Mungu anawaambia wana wa Israeli, anasema msisujudie miungu mingine, msiende kwa waganga, msiende kwenye madhabahu za wachawi. Ehe.
Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako.
Kwa kuwa mimi ndo ninayekumiliki.
Ni Mungu mwenye wivu.
Nina wivu.
Nawapatiliza wana uovu wa baba zao.
Siku utakapoenda kusujudia miungu mingine, nitawapatiliza hadi watoto wako maovu yao.
Hata kizazi cha tatu na cha nne.
Hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanaonichukia. Yaani Mungu anasema nitakutandika pigo hilo. Yaani nikikupiga ngumi moja, maumivu hadi kizazi cha nne kitapata maumivu. Unanisikia? Na kimsingi kizazi kimoja ni kama miaka 100, si ndio? Kizazi kimoja ni miaka 100. Kizazi cha nne ni miaka 400. Unanielewa vizuri? Kizazi cha nne ni miaka mingapi?
400.
Sio mtoto wa nne, ni miaka 400. Mungu anasema naachilia hilo pigo, hilo pigo linakaa vizazi vinne. Yaani nikitamka pigo, hilo pigo litadumu kwa muda wa miaka 400. Wanisikia vizuri?
Amen.
Kwa nini? Hebu soma kitabu cha Wafalme cha Pili sura ya 5 mstari wa 25 hadi 27. Hebu ashumu umezaliwa kwenye uzao huu sasa. Wa kwenye Wafalme cha Pili 5:25 hadi 27. Wafalme cha Pili sura ya 5 mstari wa 25 hadi 27. Ashumu ndo umezaliwa sasa kwenye generation hii, kwenye uzao wa mtu huyo. Soma. Ehe.
Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake.
Lakini yeye Akaingia akasimama mbele za mtumishi wake.
Elisha akamwambia,
Elisha akamuuliza,
kwa Umetoka wapi Gehazi?
Akasema, Gehazi umetoka wapi?
Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali.
Gehazi akaongea uongo, wakati Gehazi alimfuata Naamani. Naamani alimfuata Elisha anaukoma. Elisha akamponya nani? Naamani. Naamani akataka kutoa sadaka, Elisha akakataa, akasema sitaki kupokea sadaka yako. Naamani ameondoka na sadaka, Gehazi akatoroka, akaenda kuchukua nini? Akaenda akasema Naamani, Elisha amenituma, amesema eti nipe sadaka, kuna wageni wamekuja, hatuna chakula cha kuwapa, kwa hiyo nitupe sadaka. Kwanza amemzalilisha mtumishi wa Mungu. Naamani akampa sadaka. Gehazi akafika karibu na Elisha, akaficha nyumbani kwake, alafu akarudi kwa Elisha. Elisha anamuuliza Naamani, anamuuliza Gehazi, Gehazi umetoka wapi? Gehazi anasema mimi nilikuwa hapa hapa, nilikuwa around. Nilikuwa hapa hapa, sijaenda popote.
Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo ulipogeuka?
Nabii akamwambia Gehazi, akasema Gehazi, ukinidanganya mimi najua moyo wangu haukwenda na wewe. Maana yake katika ulimwengu wa roho nina uwezo wa kutambua.
Hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni
Anasema huu ndio muda wa kupokea sadaka. Si nilikataa hii sadaka, kwa nini nimeenda kuichukua?
na zabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe
Anasema ule ugonjwa uliotoka kwa Naamani utakushika wewe.
na wazao wako hata milele.
Na wazao wako hata milele. Unasikia hilo pigo? Aliyefanya kosa ni nani? Ni Gehazi. Lakini hukumu yake inaenda hadi wapi? Hata milele.
Milele.
Tena huyo hajasema kizazi cha nne, milele. Hebu assume sasa, wewe ndo umezaliwa kwenye ukoo wa Gehazi na haujui hiyo historia. Ghafla unajikuta unasumbuliwa na ukoma. Haleluya.
Amina.
Ghafla unajikuta unasumbuliwa na nini? Na ukoma. Hebu niambie, unaanza kujiuliza, kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Mimi nimefanya dhambi gani? Kwa nini naumwa ukoma? Kumbe kuna baba yako mmoja alikuwa muhuni, alifanya kosa, hukumu ikatamkwa ya kwamba ukoma utakushika wewe na uzao wako hata milele. Ai, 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 ai. My God. Ndio ile anasema kwamba baba zetu wametenda dhambi hata hawako, walishakufa, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Hebu nisomee kitabu cha Samueli cha kwanza sura ya 2 mstari wa 30 na 31. Kuna jamaa alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa madhabahuni, alikuwa ni mtumishi mkubwa anaitwa Kuhani Eli. Kuhani Eli ndo aliyemfundisha Samueli namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Sorry, alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia aliyotokea. Samueli cha kwanza sura ya 2 mstari wa 30 na wa 31.
Nasema,
Inasema,
kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli
kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi.
asema hivi: ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami,
Jambo hili liwe mbaya. Yaani Mungu alikuwa amekusudia kwamba ile familia watakuwa wanatokea watumishi. Watumishi. Mungu akasema kwa sababu wewe kuhani Eli umefanya hii dhambi, nimeahirisha mpango wangu. Nimeahirisha.
kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, nao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
Kwa maana wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Hiyo ndio laana ambayo miungu ya kweli inataka inipige mimi, kunifanya kuwa si kitu. 31 anasemaje?
Angalia, siku zinakuja
Angalia siku zinakuja,
nitakapoukata mkono wako
nitaukata mkono wako na Mkono wa ukoo wenu, yaani mtu mmoja anaingiza hukumu hadi kwenye ukoo.
na mkono wa mbari ya baba yako,
Ehe.
Hata nyumbani mwako,
Hata nyumbani mwako watoto utakaoanza kuzaa,
hata kuwako mzee.
Hata kwako mzee, wote watakuwa wanakufa kwenye ujana. Unaona hiyo hukumu? Kwa hiyo unashangaa sasa, hebu fikiria ndio umezaliwa kwenye ukoo wa Eli. Wakisema ukoo mzima asimame mzee kuliko wote. Shangaa na miaka 45. Yaani huyo ndo mzee kuliko wote. Unaona laana ambayo ilitamkwa? Anasema katika ukoo wako hapata kuwepo mzee, wote watakuwa nakufa vijana. Yaani mtu ambaye ni mzee sana kufikisha miaka 50 ndio anasema kweli huyo ndio mkubwa. Wote chini ya hapo. Mjaona kuna ukoo ambao watu wengi yaani hakuna wazee. Hujaona kuna ukoo hakuna wazee? Ndio hii laana. Lakini amefanya dhambi mtu huyu. Anaambiwa katika uzao wako hapata kuwa na mzee. Ina maana mtakuwa mnakufa mkiwa vijana. Kwa unashangaa huko, inawezekana kweli wanazaliana, lakini mtu akifikisha miaka 45 imekula kwake. Unajua tu muda wa kufa kwenye ukoo wetu miaka 45, ukizidi sana 50. Hebu ashumu ndio umezaliwa kwenye huo ukoo. Unaanza kusema kwa nini kwetu wanakufa wazee? Na mchungaji mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema kwao walikuwa wanakufa watu wakiwa vijana. Anasema ni baba mdogo wake tu ndio yuko hai peke yake, naye alikuwa mchungaji. Yeye ndo ana miaka 60 na, lakini ukoo mzima peke yake ndo mzee. Na kilichomfanya awe mzee, alitangua ile laana. Yule mchungaji akawa anasema na mimi ninaamini nitakuwa mzee kuliko wote kwenye ukoo wetu, kwa sababu nimemjua Mungu na nimejua siri. Unanisikia mtu wa Mungu?
Amen.
Hebu ashumu umezaliwa kwenye familia ya Gehazi au ya kuhani Eli. Unakutana na magonjwa. Unajiuliza kwa nini tunaumwa? Lakini ukipeleleza huo ugonjwa wako, hata shangazi yako alikuwa anaumwa hivyo hivyo. Hata bibi yako alikuwa anaumwa hivyo hivyo. Na bibi yako ukimuuliza na kwambia hata mama yao alikuwa anaumwa hivyo hivyo. Kwa unagundua huo ugonjwa ni ugonjwa ambao unatesa karibia ukoo mzima. Kama ni miguu karibia ukoo mzima, tatizo la miguu linawasumbua. Kama ni macho karibia ukoo mzima, macho yanawatesa. Tumbo linawasumbua. Ni ugonjwa wa ukoo. Ujue kuna chanzo. Kuna mtu mmoja
Amen.
alisababisha jambo hadi wote mnateseka.
Amina.
Sasa hapo inabidi uingie kuomba toba. Unaelewa vizuri? Unamwambia Mungu, ninatubu kwa ajili ya damu yangu. Inawezekana damu yangu inapiga kelele. Inawezekana kuna mapepo yanadai, yanasema hii damu ina deni, hii damu inadaiwa, hii damu ina deni. Damu ya Yesu ndio inakuja kulipa deni yote. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utaomba toba kwa ajili ya maovu yaliyotendwa na baba zako yakasababisha hukumu juu ya uzao, kwamba Mungu, ikiwa kuna dhambi baba zangu walifanya, ile dhambi ikasababisha hukumu katika uzao wetu, mimi naomba unisamehe. Nakwambia hata kama ulizaliwa kwenye ukoo wa kuhani Eli au wa Gehazi, unaweza ukaescape ile hukumu.
Amen.
Unaweza ukaitoroka ile hukumu ikawapata wengine, lakini wewe ukawa salama.
Amen.
Unaelewa vizuri? Hata kama ulizaliwa kwenye familia ya Eli ambayo Mungu mwenyewe amesema hakutakuwa na wazee, ukielewa chanzo unaweza ukaescape hiyo hukumu.
Amina.
Unanielewa vizuri? Unaweza ukaitoroka hiyo hukumu isikupate. Mungu, naomba toba kwa ajili ya maovu yaliyofanywa na baba zangu yakasababisha laana katika uzao, yakasababisha hukumu katika uzao. Yaani hukumu inatamkwa sio kwa mtu mmoja, inaenda hadi katika uzao. Mbaya sana, mbaya. Unanielewa?
Amen.
Haleluya. Mwambie Mungu akusamehe na akuondolee adhabu yoyote ambayo imetokana na maovu yaliyofanywa na baba zako. Mungu uniondolee hukumu, kama ilitamkwa hukumu ya magonjwa, kama ilitamka hukumu ya kutokuwa na fedha, kama ilitamka hukumu yoyote kwa sababu ya makosa ya baba zangu, hukumu hiyo Unipishilie mbali mimi na uzao wangu. Unaanzisha na wewe kizazi kipya, new generation. Amina. Lakini pia kitu kinachoweza kikafanya ukawa na ugomvi na Mungu ni kufungamana na watu walio kinyume na Mungu wako. Kufungamana na watu walio kinyume na Mungu wako. Hebu ngoja tusome haraka. Nyakati cha Pili sura ya 20 mstari wa 35 hadi wa 37. Nyakati cha Pili sura ya 20 mstari wa 35 hadi mstari wa 37. Huyu mfalme aliamua kuwa mfanyabiashara, lakini akaamua kufanya biashara na adui ya Mungu wake. Nyakati cha Pili tu. Nyakati cha Pili sura ya 20 mstari wa 35 na 37. Kufungamana na watu walio kinyume na Mungu wako. Kufungamana na watu walio kinyume na Mungu wako. Nyakati cha Pili sura ya 20 mstari wa 35 hadi 37.
Baada ya hayo, Yehoshafati mfalme wa Yuda
Baada ya hayo, Yehoshafati mfalme wa Yuda
akapatana na Ahazia
akapatana na Ahazia mfalme wa Israeli.
mfalme wa Israeli, Naye huyo ndiye aliyefanya mabaya mno.
Yaani huyu Yehoshafati alikuwa ni mfalme ambaye moyo wake unampendeza Mungu. Akaenda kuambatana na mfalme wa Israeli ambaye alikuwa amemkosea Mungu.
Akapatana naye kufanya merikebu za kuenda Tarshishi.
Wakatengeneza meli kubwa za biashara zitakazokuwa zinaenda Tarshishi, mji wa kibiashara.
Wakazifanya merikebu zile huko Esioni-Geberi. Ndipo Eliezeri mwana wa Dodavahu na Maresha akatoa unabii juu ya Yehoshafati.
Nabii wa Mungu akamwendea yule mfalme akasema hivi,
kwa sababu umepatana na Ahazia,
kwa sababu umepatana na Ahazia,
Bwana amezivunjavunja kazi zako.
Bwana amezivunjavunja kazi zako.
Zikavunjika merikebu.
Merikebu zile walizotengeneza, walitengeneza meli kubwa lakini hazikufanya hata safari.
Zisiweze kufika Tarshishi.
Zikapasuka, zikazama, hazikufika Tarshishi. Yaani ni kama vile wewe unataka wewe mfanyabiashara, unaenda kumtafuta mtu, unamwambia njoo tufanye wote biashara, na mtu ambaye unapatana naye kumbe ni adui wa Mungu wako. Ndicho alichokifanya yule mfalme. Mungu akasema, kwa sababu umepatana na adui yangu kufanya biashara, biashara hiyo nitaivunja. Mungu asemi shetani ataivunja. Ndio unashangaa upo kwenye maombi unakazana, unasema kila mkono unaonizuia na usukumu, upo pigana na Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka watu wa Mungu?
Amen.
Huyu jamaa aliingia ubia na adui ya Mungu. Unafanya na nani? Umepatana na nani? Unashirikiana na nani katika mambo yako? Unasikia vizuri? Unashirikiana na nani kufanya mambo yako? Inaweza ikaamua. Soma tena kitabu kingine cha Yoshua, ikiandika tu Yoshua sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa mwisho. Yoshua sura ya 7. Hapa niliwaelezea jana kidogo, kwa nisieleze sana. Wana wa Israeli walikuwa wanaenda vitani. Amen. Walipokuwa wanaenda vitani wale wanajeshi, Mungu akamwambia Yoshua, akasema waambie wanajeshi ya kwamba wakienda vitani, zile mali watakazoteka nyara wazilete zote wapi? Madhabahuni. Wasichukue hata kitu hiki. Kwa sababu ilikuwa ni kawaida wanajeshi wakienda vitani, wakishinda vita, wananyang'anya ng'ombe, kondoo, mbuzi, kila kitu wanakichukua, wanaenda wanagawana, zinakuwa mali zao. Sawa? Mungu akasema tiripu hii mkienda vitani, zile mali mtakazonyang'anya msigawane, msilete madhabahuni, ni wakfu. Wanajeshi wote walitii isipokuwa huyu anaitwa Akani. Kasome hiyo story kwenye Yoshua sura ya 7. Akani akaiba dhahabu na mavazi mazuri akaficha, vile vingine wakavipeleka madhabahuni. Siku ya pili wanaenda vitani. Walipoenda vitani walipigwa, walikufa wanajeshi wa Israeli.
Waliporudi wanamwambia Yoshua, anasema Yoshua, leo tumepigwa, tumekimbia vitani. Biblia inasema Yoshua akararua mavazi yake, akalia mbele za Bwana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anasema, Mungu, mbona uliniambia hakuna adui atakayeweza kunishinda? Kwa nini huyu adui amenishinda? Mungu akasema ni kwa sababu mmenitenda dhambi. Yoshua anasema, Mungu, tumetenda dhambi gani? Anasema niliwaambia msichukue vitu vilivyowekwa wakfu, lakini nyinyi mmechukua. Tena aliyechukua alikuwa ni askari mwenye cheo anayeaminiwa na Yoshua, anaitwa Akani. Mungu akamwambia akasema, waite wanajeshi wote walioenda vitani, anza msako. Yoshua akapanga wanajeshi wote walioenda vitani siku ya kwanza. Akaanza kuuliza, jamani, kama kuna mtu hapa alichukua kitu ambacho nilisema msichukue, apite mbele. Wote kimya. Yoshua akasema tunaanza msako, nyumba kwa nyumba, wanasaka. Wakafika mahali ikawa zamu ya kabila ya yule jamaa aliyeiba. Yoshua akauliza, jamani, kama kuna mtu aliiba vitu mlivyochukua nyara vitani, apite hapa mbele. Akashangaa mwanajeshi aliyekuwa anamwamini sana anasogea mbele. Yoshua hakuamini, akasema kweli ni wewe? Akasema kweli. Yoshua akasema si akasema kwamba basi tutume watu wakakagua, umeweka? Akasema ndani pale sebuleni kwangu, kachimbe chini, mtakuta kuna dhahabu, kuna mavazi, kuna vitu vya thamani nimeficha. Yoshua akatuma askari akasema nenda mkakague. Yoshua hakuwa anaamini mtu ninayemwamini kama huyo anaweza kafanya jambo hili, hakutegemea. Yule wanajeshi wakaenda wanafukua, wanashangaa ndani mwa askari aliyekuwa anaaminiwa ameficha hiyo vitu, analeta. Soma hiyo Biblia utashangaa. Yoshua alikasirika, akasema kwa sababu umefanya dhambi, wamekufa wanajeshi wote. Akasema wewe na mke wako na mali zako zote, ng'ombe zako, mbuzi zako na watoto wako wote uliowazaa, njoo hapa. Wakamkusanya yeye na vitu vyake vyote, wakawapiga kwa mawe hadi kufa, wakawachoma na moto. Kosa la mtu huyu, kwanza alisababisha wanajeshi wenzake wafe vitani. Pili, akamuingiza hadi mke wake kwenye hasara. Mke wake akafa kwa kosa la mume wake, watoto wakafa kwa kosa la mume wake, hadi mifugo ikafa kwa kosa la nani? La mtu mmoja. Umefungamana na nani? Haleluya, haleluya. Aina ya watu ulioamua kufungamana nao wanayo nafasi kubwa sana ya kutengeneza au kubomoa mahusiano yako na Mungu. Ndio maana kwenye Mithali 13:20 anasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, lakini rafiki wa wapumbavu ataumia. Rafiki yako ni nani? Labda nikuulize swali, rafiki yako ni nani? Who is your friend? Rafiki yako ni nani? Ndio maana si kila mtu anafaa kuwa rafiki yako. Rafiki yako ni nani? Jambo la tatu linaweza likasababisha ugomvi na Mungu ni kuweka nadhiri bila kuiondoa. Nitatoa 2,000, usitoe. Nitatoa kreti ya soda, usitoe. Nitafanya alafu usifanye. Mhubiri 5:4-5, nisomee haraka. Nataka tuingie kwenye maombi ya toba. Mhubiri 5, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 5, wa 4 hadi wa 5. Mhubiri 5:4-5. Nisomee. Jamani, niliwaambia asiwepo mtu wa kujihesabia haki. Wote leo tunaomba toba kwa ajili yetu na kwa ajili ya kanisa zima. Unapoomba toba leo, omba toba kwa ajili yako. Omba toba kwa ajili ya mume wako au mke wako. Omba toba kwa ajili ya watoto wako. Omba toba kwa ajili ya baba zako. Kama kuna dhambi baba zako alifanya zikaingiza, zikakufanya na wewe umeingia kwenye deni. Nisomee.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe.
Ni afadhali usiahidi chochote kuliko ukaahidi bila kutoa.
Hujamaliza? 4 hadi 5. Anzia 4.
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa,
usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Kwa sababu Mungu hawezi akawa radhi na mtu mpumbavu. Yaani mtu ambaye anaweka nadhiri bila kuiondoa, Biblia inamuita nani? Mpumbavu.
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka.
Basi ondoa nadhiri uliyoweka.
Afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe.
Ni afadhali usiahidi chochote kuliko ukaahidi kitu na usitoe. Unaona Biblia inavyozungumza? Unaelewa Biblia? Hivi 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 yanakuingia kichwani? Yanakuingia akilini? Nisomee Zaburi. Zaburi 76:11. Zaburi 76:11. Zaburi 76 mstari wa 11.
Wekeni nadhiri mkaziondoe kwa Bwana.
Biblia inasema kwamba wekeni nadhiri lakini mkaziondoe. Kwa sababu yeye anasema basi nisiahidi. Anasema ahidi ila ukumbuke kutoa. Imeishia hapo. Nisomee Zaburi 50 mstari wa 14. Zaburi 50 mstari wa 14.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Mtolee Mungu dhabihu za shukuru, sadaka za shukurani.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mtimizie nadhiri zako. Naomba tusimame. Haleluya. Tusimame. Tusimame. Naomba simu yako. Yes.